Mapenzi kwako yana nafasi gani, Tiko?
Ndogo sana. Yaani yana nafasi ndogo sana kwenye maisha yangu.
Kwa nini?
Kwa sababu mapenzi bwana, mapenzi ni disaster.
Mm.
Ukiyatafakari sana mapenzi,
Mm.
hamna kitu kizuri sana kwenye mapenzi. Unapata furaha dakika chache sana, ila muda wa kuhuzunika ni mwingi sana.
Mm. Kama mtu hajakupenda anakuhuzunisha. Kama mtu amekupenda, I believe when you love someone hauwezi kumhuzunisha. Na kama kuna mtu anaweza kukupa nafasi ya kuhuzunika, huyo mtu hajawahi kukupenda, then I believe it's about time wewe mwenyewe unafanya mambo yako bila hata kuchukua nafasi ya kumpa hiyo platform ya kukuumiza, au sio nini? Hizo platform siku hizi hakuna, my dear. Eh?
Pengine labda, lakini labda tu tuseme upate mtu anayekupenda.
Mm.
Unajua ukipenda wewe sana ndio inakuwa disaster.
Mm.
Yeah, lakini nadhani ukiishi na mtu ambaye anakupenda yeye sana ni sawa.
Mm.
Yeah.
Ushaikuwa kwenye mapenzi, yani being in love as a woman, ilikuwaje?
Yeah. Nilikuwa kwenye mapenzi na mtu ambaye sidhani kama alikuwa sahihi, lakini pia alikuwa sahihi kwa sababu nilikuwa na furaha sana na nilikuwa nalia sana.
Mm. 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 Mm.
Nilikuwa napigwa sana.
Mm. Kwa hiyo ulishawahi kupitia emotional abuse ya mapenzi?
Yeah.
Kwa nini alikuwa anakupiga sana?
Alikuwa na wivu sana.
Wivu ndo sababu ya kumpiga mtu?
Yeah, yani alikuwa na wivu kiasi kwamba nahisi hakuwa sawa.
Mentally.
Yeah, nahisi hakuwa sawa kwa sababu kuna muda alikuwa hata akiniona na rafiki au watu ambao wananijua naongea nao ananipiga.
Mm.
Hata akikuta message mtu ananitongoza.
Mm.
Hata kama nikiwa sijajibu hiyo message nitapigwa.
Pole.
Yeah,
Na uliishi kwenye maisha yako kwa muda gani?
nadhani ilikuwa ndani ya mwaka mmoja.
Na huyo mtu alikuwa ni mtu yuko na wewe tu au mume wa mtu? Maana mume wa mtu ndo ana wivu.
Alikuwa mume wa mtu. Yeah, alikuwa mume wa mtu. Huwezi amini.
Hebu tell me about it. Mlikutana vipi? I'm sure mara ya kwanza mlivyokutana hukujua alikuwa ameoa.
Yaani ilikuwa nilijua kama alikuwa ameoa.
Mm. Sasa kwa nini ukawa na mahusiano naye?
Ndio maana nakwambia mapenzi disaster, Diva. Yaani kilichotokea,
Mm.
tulikutana, ilikuwa studio, nakumbuka ilikuwa mambo ya, kulikuwa kuna director mmoja, alikuwa tulitoka kufanya naye kazi Tanga, akanipigia, alikuwa ana furaha sana na kitu nilichokifanya.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo akaniambia njoo uone.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda nikaona. Sasa katika kwenda pale nikakutana naye yeye.
Mm. Mm.
Sikumpenda kwa kweli nilivyomuona mara ya kwanza, lakini
Mara alikuwa anakuangalia?
alininyali, huwezi amini. Aliniangalia like, nikatoka, yani mimi nikatoka sema huyu kaka mbona ameniangalia vibaya hivi?
Mm.
Wakaniambia amelewa, amelewa, mtu mzuri mstaarabu tu.
Mm.
Baada ya mimi kuangalia ile kazi pale, baada ya kuona na mimi kazi ambayo nimeifanya pale, naona sijui akanipenda kupitia screen, sijui.
Mm. Mm.
Akaanza kusumbua.
Mm.
Kweli alinisumbua usiku ule mpaka alifanikiwa kunipeleka nyumbani.
Kwa hiyo na ukakubali tu kirahisi kwenda nyumbani na mtu.
Yaani ilikuwa kwa sababu wala marafiki zangu ambao ndo nilienda kwenye ofisi yao wali insist kwamba
Mm. Mm. He's a good guy.
twende, hamna shida, twende tutakusindikiza.
Kwenda na mwanaume ambao umeonana naye mara kwanza nyumbani kulala au?
No, alinidrop nyumbani.
Oh man, I thought ndo mmekutana au wewe mmebebana.
Hapana, haikuwa hivyo.
Na rafiki yangu ambaye pia ni makeup artist anaitwa Lea Glam anatuangalia kupitia Wasafi TV right now.
Wow.
Ananiambia, "Diva, I love today's hair." I love it too. Ehe. Kwa nini hupendi kuvaa mawigi?
Oh, yani
Mm?
naona mzigo Diva.
Mm.
Naona mzigo.
Okay.
Naona mzigo afu siwezi hivi, yani nikiona mwanamke amevaa wigi afu anatembea namuonea gere kwa sababu mimi siwezi.
Unaona kama mzigo fulani hivi.
Yani mimi siwezi kukaa nayo, yani Ukiingia kwenye gari yangu utakuta nimetupa sana wig nyuma huko.
Ah.
Siwezi.
Na wanawake wanaovaa mawigi kama mimi unatuambieje kwa hiyo sisi wavaa mawigi?
Kama unaona ni nzuri na ina wewe mwenyewe inakufurahisha, endelea kuvaa.
Inakufurahisha? Mm.
Yeah.
Lovey dovey.